Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tusimama katika aya ya 5 ya 15, wayutafu alaihim bianiya. Lakini kabla hapo kidogo turudi nyuma, kwa sababu hii ni jazaa ya watu wa peponi, na kila ukitaja sana nini watakavyopewa malipo yao, unaona raha na unaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Kwa hivyo tukisema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, janna harir, mutakina fiha ala al-araik, wanaegemea tu katika starehe zao, wanazungumza na wenzao min ahli janna, wanakaa wenyewe wanaenjoy kabisa, farihina bima atahum rabbuhum, wanafurahi kwa yale mwenye Mola wao mlezi waliowapa, na huku wanaenjoy kabisa. Na tukasema kwamba hali ya hewa nzuri, la yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakuna joto hakuna jua huko, wala zamharira wala hakuna baridi. Sababu kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, siku hiyo itabadilishwa ardhi yote, haitakuwa wala mbingu na samawat, as-samaa, na kila kilichokuwa juu ya ardhi kinakuwa samaa. Ma alaka, kile kilichokuwa juu yako fa juzu min as-samaa, na samaa tika juzu min as-samaa, jua na mwezi na nyota na kila kitu. Kwa hivyo hapa hakuna la shams, na nakusudia la har manake, wala zamhari wala barq. Kwa hivyo ikiwa hakuna jua, tayib, na watu wa motoni je? Watu wa motoni waliyadhu billah, ahli nar waliyadhu billah, hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq. Hadha hiyo basi, falyadhuquhu, na waonje hamim, maji ya moto yenye kuchemka, wa ghassaq, vinywaji vyao koktaili ya kila uchafu unatoka katika mwili. Utizama kutoka machoni mpaka puani mpaka matapishi mpaka toka usaha wa masikioni mpaka mikojo mpaka choo kikubwa, mpaka jasho mpaka vitu vyote vichanganye cocktail, vyote uchafu katika mima sadid, wamesema sadid ni usaha na uchafu mwingine, waliyadhu billah. Ama watu wa peponi aljanna, vyakula wanavyokula la havikirihishi wala havichoshi. Yaani wewe unaweza ukala na nimekula siku zote wiki nzima nakula ile sitaki. Jua uzuri wote ule binadamu, basi vyakula vya peponi havimchoshi. Leo nakula tufaa, kesho nakula tufaa test nyingine kabisa, kesho kutwa test nyingine kabisa. Kila siku unakuwa na hamu nayo, halichoshi hali don't get tired of it. Unakula kwa test mpya, kwa utamu mpya. Na kwa unakula kwa sababu ya njaa? La, hakuna njaa huko. Unakula kwa kutamata tu na kuenjoy tu, hakuna kuwa na kiu kule, lakini vinywaji vya kila aina. Aljanna chakula chote hakichoshi, hakina harufu mbaya. Kwa hivyo testi hailipiti bwana. Karne ngapi utakazokaa? Milele, karne za milele tena, lakini siku zote na chakula kingine tofauti kabisa. Subhanak ya Rabb, illa idha aradta anta, nataka mimi testi ile ya jana tena, basi itakuja, lakini hasa hala haibadiliki. Na kitu gani ambacho la bora kuliko hichi? Hakuna. Kwa hivyo wote watakuwa bora tu. Anta daiman fi janna ka awwal marra, anta daiman fi janna kama ni awwal marra, kama ndo kwanza mara mwanzo. Naam. Kwa hivyo vyakula vya aljanna ukitizama, Mwenyezi Mungu atujalie watakuenjoy katika vitu vya aljanna. Taamu aljanna, ndani yake mna asali, mna vinywaji vizuri vizuri, mna matunda ya kila aina, wa fakihati mimma yashtahun, wa lahmi, nyama za kila aina, lahmi tairin mimma yashtahun, wa fakihati mimma yatakhayyarun. Yani katika fakiha unachagua unataka, na katika lahma ile ambayo una hamu nayo unatamani kuila, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, wa hurun ain, na hurun ain. Taib, huko janna vyakula vyake Kila aina katika matunda, mima vyakula ambavyo nini wewe hutoa kuvitesti duniani hata kabisa, na utamu wake. Allahu akbar. Na vinywaji vingi, sharabu min ma'in, na ulevi, wa anhar min khamri ladhatin lisharibin, utamu anaona kwa kila mwenye kunywa ulevi wa huko, usiolevya wala usiumiza kichwa wala usipoteza fahamu. Naam. Halafu wanapewa ni yusqauna min rahiqin makhtum, unakunywa katika mchanganyiko wa rahiq makhtum, khitamu mwisho wake ule utamu kama miski. Wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun, haya shindaneni, washindane washindanao. Tasnim mizaju min tasnim, hii mizaji hii kokteli ya tasnimi hanyo kila mtu bwana, yashrabu biha almuqarrabun. Allahumma ja'alna min almuqarrabin, Allahumma ja'alna min almuqarrabin. Kwa hivyo vinywaji muqarrabin. Halafu kuna vya kunywa laban lam yataghayyar ta'amu, haibadiliki taamu yake. Ama maji ladha yake na utamu wake. Hebu siku uliokuwa na kiu hasa jasho linakutoka, hujanywa maji masaa 6, jua kali, halafu unapewa mtu anakupa gari, anakupa glasi inong'ara hivi, imesafishwa uzuri, imesafishwa kwa mchanga. Sasa maana mchanga ukisafisha glasi ina meta meta inang'ara. Halafu niambie karura hii ni kawarira. Kwa hivyo maji yale, halafu unaona mpaka inafanya nini ule unyevu wa nje ya glasi ile kwa ubaridi ule. Hebu niambie glasi ile anakusogelea mtu alafu akakuondoshea, kiu kimekushika, una hamu ya maji, utaki chakula, utaki chochote, si unaona raha yake? Basi hii yote si chochote si lolote mbele ya maji ya diamond ya peponi, kwa utamu wake. Aladh, ina utamu, utamu ndio sukari, la sukari hata tujue, lakini utamu wake huwezi kupata wasfa wake kuelezea. Haya maji na maziwa, khamr, laban na asal musaffa, purified, safi kabisa asali, na yote kwa chemchemu, mito ya vitu vyote hivi, vinywaji vyote hivi. Na ukitaka testi nyingine basi utapewa kafur. Inna al-abrar yashrabuna min kanzi kana mizajuha kafur. Na wengine yatufuna wanapitishia nini wayusqauna fiha kasan kana mizajuha nini, mixture ya nini, zanjabil, ainan fiha tusama salsabil. Kwa hivyo vinywaji vya peponi, vyakula vya peponi ni starehe tupu. Lakini tazama taama ahli nar, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wanasema nini? Wanasema kule hal ataka hadithu al-ghashiya wujuhu yawmaidhin khashi'a amilat nasiba tasla nara hamia tusqa min ainin aniya, watanyweshwa maji kutoka na maji yenye kuchemka. Halafu nini? Tusqa ain aniya, halafu nini? Laisa lahum taamun illa min dhari', chakula kichungu, chakula kina miba, kina tesa, halafu baadaye wala hakishibishi, la yusminu, hakishibishi wala yughni min ju', wala yuondoe njaa. Waliyadhu billah. Au tunasema zaqum, inna shajarata zaqum taamu al-athim, yani chakula cha watu waovu. Kalmuhl, unaona kama shaba inochemka ile, basi kalmuhl yaghli fi albutun kaghali alhamim, kama inavyochemka maji ya moto, basi hivyo. Ataambua baada kisha kutumbukizwa motoni, khudhuhu fa'tulu ila sawa aljahim thumma subu fawqa rasi min adhabi alhamim, wamiminia adhabu ya maji ya moto juu ya vichwa vyao. Aambiwa dhuq, onja. Usiji al-aziz al-karim, akina Abu Jahil na wenzio, ulijifanya wewe mkubwa, hakuna kama wewe, ulijiona wewe mkarimu gani ulikuwa nao. Kwa hivyo ahli an-nar wal-iyadhu billah, zaqum wal-hamim was-sadid, watapewa chochote ila mima'in sadid yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu, Yatajarrauhu, wanachukua kwa tone tone, kwa sababu ukitia gulp nzima mdomo uliojaa, thubutu maji ya moto yateremke. Hiyo tone tone, alau chakula kilichokwama kilichokusakama. Wala yakadu yusighu, tena tone tone unatia basi kwa jura. Yatajarrauhu, neno jura tunatumia sasa dose katika nini, syringe ile, jura jura, tone tone na sasa tazama Qur'ani mshatumia zamani, sasa utatumia jura, maana ni dose, sio kidogo kidogo tone tone. Lakini zamani sasa yatajarrahu, anajaribu walau tone tone teremke, ili nini, chakula kilichomkwama kitoke, kimemsakama. Wala yakadu yusighu, wala msaidii kitu, ana kwamba chakula kishuke kooni, hakia wayatihi aladhabu, inakuja min kulli makan, waliyadhu billah. Alhamim wassadid wasuqu maan hamiman, alafu watamiminiwa maji ya moto. Faqataa am'ahum, inakatakata am'a intestines, au wazungu wanasema intestine, Wamarekani kuna intestine, inakatakata machango yote small na large. Hebu tazama, manake hata ile anatomy ya mtu inachambuliwa katika Qurani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Alladhi yaktubu hadha mush al-insan, alladhi kataba hadha huwa Allah. Maneno haya yameandikwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kujua kila kitu. Yeye ndo anakuambia nyinyi binadamu, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu. Watu kauli ndogo, wa fi anfusikum afala tubsirun, hamuoni, hamuoni kwa akili, hamuoni kwa ilmu, hamuoni kwa uchunguzi, kwa microscope na maskena na manini na manini, yote tumieni. Afala tubsirun, tizameni, tizameni system zote za mwili zilizoko katika nini ya Mwenyezi Mungu akaumba kwa hikma kubwa, na kila moja na kazi yake. Leo digestive system Kigoma yatajarahu la yakadu sihu. Leo Kigoma alimentary canal, yani leo Kigoma nervous system, mtu hawezi kuhisi. Leo Kigoma respiratory system khalas ndo bye bye. Lungs zimegoma, alveoli zote zimeziba, masigara mengi, hawezi kuvuta pumzi, anapanda ngazi moja tu hana hema, khalas, moyo hautaki kupiga, pumping in and out zimegoma. Subhanallah, mmeziba, unaenda kufanyiwa bypass wala bado hajafanya. Ya akhi, binadamu fi anfusikum, hii kauli hii utatunga vitabu mamilioni kwa mamilioni vitabu, wala hujaelezea kitu fi anfusikum. Na katika nafsi zenu, afala system zote zitazameni katika mwili namna gani mwili mdogo huu na kila kitu kimeumbwa ndani. Yani leo ukitazama circulatory system ndio miujiza mingine mikubwa. Damu namna gani inavyozunguka katika mwili, inachukua chakula inapeleka, ina transport. Leo ukitazama magogo yanokata miti misituni, alafu yanatupwa katika mito, inakwenda inapelekwa mpaka sehemu zitakwenda, transport ya bure, au sio? Na huko transport ya bure pia, wewe unatia chakula yachukuliwa na damu inapelekwa kila sehemu, katika mikono, katika miguu, katika wapi na wapi. Fi anfusikum afala tubsirun. Tumetoka nje kidogo, lakini binadamu atakajitazame vyakula vya motoni vinafanya nini katika nafsi ya mtu, katika mwili wake. Vyakula vya motoni, a'udhu billah. Ama vyakula peponi, unakula kwa una njaa? La, huna njaa. Unakula kwa starehe tu. Unakunywa kwa una kiu? La, hakuna kiu huko, lakini unakunywa kwa starehe. Hivyo Mwenyezi Mungu alikujalia. Na wewe chakula cha binadamu Allah azza duniani anapokula hapa, nakwambia bwana, kidogo na haja bwana, ondoka usikae karibu na choo hapa ndani, maana hizo harufu. Lakini leo chakula cha binadamu anachokula peponi, harufu yake inatoka miski. Tazama tofauti eh? Na Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa hii fi anfusikum afala tubsirun, kakujalia chakula chakula hapa, lakini uchafu wako uliokuwa ndani unatoka kila kona, kila pande, unatoka puani, unatoka mdomoni, unatoka masikioni, unatoka kwa jasho, unatoka kwa choo cha kichoo kidogo, choo kikubwa. Subhanallah! Na yote kwa nini? Rehma za Mwenyezi Mungu kwa mwili wako. Unafikiri mtu hajatoka jasho miaka 20, jasho halitoki, siha yake mtu inabadilika. Lakini leo akaenda mabio, akaenda akarudi, akatoka jasho limetoka uzuri, jasho uchafu mtupu umetoa, sio kama maji tu yale. Onja utizame, utaona kidogo salt, sio na uchungu. Subhanallah, naingilia samani bwana, naingia katika field yenu kidogo tupate kuona miujiza ya Qur'ani, ili Mwenyezi Mungu alituandikia haya tusome, tuzingatie. Halafu anataka sisi wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu afala tubsiruna, Hamtazami mkaona? Albasar sio kwa macho tu, Albasar kwa macho, kwa ilmu, kwa uchunguzi, kwa kila kitu. Wallahu alam. Alafu basi ikiwa leo hivi tunaambiwa kuna dhilli mamdud katika sura hii, idha waqa'at alwaqi'a, dhilli mamdud, vivuli vinavyoendelea. Leo tunaposoma katika aya kama hii, wadaniyatan alaihim dhilaluha, wallahi wanaelezea wasema kwamba miti iliyokwenda juu sio kama urefu wake kama ghorofa 10 ya nyumba, sijui maili ngapi huko juu imekwenda miti ya huko peponi, lakini vivuli vyake viko juu ya vichwa vya watu kidogo kidogo. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, na hii inasomwa kwa mansubu na marfu, wadaniyatun alaihim, na kila mmoja ina maana. Subhanallah, wadaniyatan alaihim dhilaluha, miti iko huko juu, la vivuli vyake hapa na huko pia anasema wadhilli mamdud, ashabu yamin ma ashabu yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, vivuli vinavyoendelea tujui masira ya siku ngapi, miaka mingapi. Na maa maskub, maji yanamiminika tu. Alaihim bianiyatin min fidda, wanapitishiwa na kuzungishiwa na vijana binini biania. Ania tumesema vyombo vya kila aina, vya kunywa na vya kula nini, vyombo vyote, kwa sahani, kwa bakuli, kwa glasi, kwa vyote biania min fidda. Na akwab, vyakula vile vyote vya fidda. Na akwab je, na vikombe, kanat qawarira. Unavyojua wewe kwa vikombe vitakuwa vya nini, vya glass. Sababu glasi inavunjika, vyombo vya peponi vinavunjika. La, hii fikra duniani, wacha glasi. Wa akwabi nini nasema, wa akwabi kanat qawarira, qawarira min fidda. Taib, hapa angelikuwa hajasema nini, hajasema qawarira hizi glass, lakini sio glass made up of glass na mchanga huu ndio unafanya glass. La, glass, lakini glass yake weupe wake, mng'aro wake, transparency yake kuweza kuona mpaka pale vile, lakini asli sio glass, ni fedha. Umadhubuti wake, uzuri wake, ulaini wake, kila kitu. Hapa ukitazama lugha ya Kiarabu anasema unapotia vitu viwili, sifa ukaitia katika kitu cha mwanzo, cha pili ukametia sifa yake itakuwa na sifa nyingine. Hujatia sifa inabeba sifa ya mwanzo. Hapa akasema waitafu alaihim bianiyati min fidda, wanapitishiwa, wanazungushiwa na vijana, watapitishiwa vyombo bianiyatin min fidda, vya nini? Vya fedha. Wa akwab, ukisita wa akwab utasema na vikombe, bimaana wa akwab min fidda pia, ha? Lakini hajakwambia direct wa akwab min fidda, kakwambia akwab kanat qawarira. Kanat qawarira ni glass, ha? Lakini mpaka akwambia glass yenyewe, wewe usifikiri glass ya kuvunjika itakuwa haina faida kwenda peponi na vyombo vinavunjika, naye atakafagie visije kakanyaga mtu vikamtoa damu. La, qawarira min fidda. Vipi? Sasa wataka kujua vilivyokuweko peponi, qawarira min fiddatin. Hiyo qarira yenyewe unaona tu upe glass, lakini material yake ni fedha. Na uslub kama hii inatumika katika Qur'ani, inatumika sana, kwa sababu utakuta katika aya Zukhruf, Yesu anasema yutafu alaihim bisihafin, watapitishiwa masahani, watafu alaihim bisihafin min dhahab. Kwa hivyo vitu vinavyotumika katika vyombo, awani, utensils, vyombo vinavyotumika peponi, fedha na dhahabu. Hiyo qawarira basi ni fedha, qawarira ni fedha, yani fedha sio shape yake, unaona ile katika properties za fedha ni kwamba rangi yake ni opaque, sio transparent, sio la, fedha ya huko transparent, unaona kama kwa mali glass, lakini kumbe fedha bwana, ndio. Leo binadamu hajaribu kudanganya watu. Siku hizi wanafanya nini? Nyumba za juu nini, katika sehemu za mamall na nini, wanafanya kioo kabisa. Wewe unapita kutazama chini, unaona magari yale yanapita, lakini kweli hapo magari Kweli magari yako mbali, si chini ya mita 200 chini. Mtu atakuwa unaogopa, anatafuta ile. Yaani binadamu anajaribu kuunda kitu, lakini ule ukweli wa mambo hawezi kubadilisha, hawezi kubadilisha kabisa. Lakini leo hebu tizama, Bilqis anataka kupita katika behewa ile ya Suleiman, alafu anaona maji kama kwamba maji ya magotini, akakunja, fakashafat an saqaiha, akakashifu nini miundo yake ya miguu yake. Kwa nini? Ili nguo yake isingie maji. Akaambia sarhu mumarrad min qawarir. Hii imefanywa nini? Mumarrad, imekuwa tiles zimetiwa za glass, hakuna maji bwana, maji yako chini, kuwe pita tu. Usione kwamba wamefanya leo wako wanapita kutisha na glass wanapita watu, mshafahamu sina kusudia. Zipo sana, utaona kama kuna vitu viko chini chini vile kule, kumbe nini kweli, lakini sio kwamba kimeanza leo, Suleiman kishafanya. Lakini peponi, la peponi tofauti. Peponi kila kitu usifikiri na sifa za duniani, sifa nyingine. Kwa hivyo qawarira min fidda. Kwa hivyo uslubu aliotumia Qur'ani kwamba hapa anasema yutafu alayhim bianiyati min fiddatin wa akwab, pia wa akwab min fidda, lakini kakwambia sio fedha tupu, nakupa jambo jingine, hiyo fedha yenyewe aina gani? Min qawarir, lakini qawarira min fidda, kutokana na glass, lakini glass yenyewe kutokana na fedha. Kwa hivyo hata ukirusha mara 100 hapa hakivunjiki kitu. Kwa nini? Kwa sababu sio qawarira, bali qawarira min fidda. Kwa hivyo nimesema hapa, ikiwa aya katika nyingine katika Zukhruf, yutafu alayhim bisihafi min dhahab wa akwabin, wa akwabin min dhahab, manake pia min dhahab. Au tunakuta nini? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku itabadilishwa ardhi, itakuwa sio ardhi tena, ardhi al-mahshar. Yauma tubaddal, kila kitu kitaripuka kiondoke. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, itabadilishwa ardhi itakuwa ardhi nyingine, ardhi al-mahshar. Wasamawat, kwa nini imekuja wasamawat? Wa yauma tubaddalu samawat samawat ghaira samawat, na siku itabadilishwa mbingu zitakuwa ghairi ya mbingu, mbingu nyingine. Sababu kidhilal sasa iko labda pengine itabadilishwa zitakuwa mbingu nyingine. Aya inasema hivyo Surat Ibrahim, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat. Ya was-samawat nini? La, chukua sifa kabla yake. Wa yauma tubaddalu as-samawat ghaira as-samawat, tabadilisha samawati kwa samawati nyingine. Kwa hivyo au utakuta katika aya mfano mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano tu, sio kwamba kweli, ni mfano tunapigiwa katika surati Ra'd. Anasema nini? Anasema mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita nini? Mito. Kasema ukuluha daimun, vyakula vyake nini? Viko milele, havikatiki, havina season, havina chochote. Ukuluha daimun wa dhilluha. Tayeb, dhilluha sifa gani? Wa dhilluha, hata dhilluha vivuli vyake nini? La, ukuluha daim wa dhilluha daim, wa dhilluha daim. Tazama hikma ya Mwenyezi Mungu anatuonesha, maanake yeye anakuambia Qur'ani, watu wapumbavu hawa, wasa Qur'ani ina makosa chungu zima, inna hadhani la sahirani yuridani, lugha rogi ukitia inna lazima useme hadhaini la sahiraini. Anafundisha Mwenyezi Mungu aslan kina Sibawaihi na nani waliotunga wao Farisi wao waliotunga qawaid na nahwu ya lugha hawajatunga ila kutokana na Qur'ani wamechukua. Kwa hivyo subhanallah, yani ajabu juu ajabu. Kwa hivyo unapoona ibara kama hii, mathalu jannati allati uida, mfano wa pepo ambayo walioahidiwa almuttaqun, watu wema, tajri min tahti anhar, inapita mito, ukuluha daimun wa dhilluha. Allahu akbar, ukuluha daimun wa dhilluha daim. Kwa hivyo kama hapa yutafu alayhi bianiyati min fiddatin wa akwab, yani wa akwab min fidda, lakini hata hivyo fidda hii nataka kukuchambulia ujue maana zaidi. Kanat qawarira qawarira min fidda. Na kitu kimoja ina utamu wa Qur'ani unaposoma doktor, utamu wa Qur'ani unaposoma qawarira, halafu kuna qawarira, na jana tulisoma maksudi wa akwabin kanat qawarira qawarira min fidda, ile kuipata qawarira usifikiri qawarira yenyewe from fidda made up of nini? Of fidda, subhanallah. Au utakuta katika Qur'ani nini, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, halafu nini mkisha aya inaanza khuliqa mimma insan, Sasa unaweza kusoma falyanzur insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma khuliqa dabal, ina utamu wake pia, lakini ukisimama mimma khuliqa, ajzami alichoumbiwa vipi? Khuliqa mimma dafiq, ameumbwa kwa nini? Ili unaposita una nini, una digest ile ya mwanzo kwanza, umefahamu nini pale, halafu unataka nini, chukua information baada ya khuliqa mimma dafiq yakhruju min baini sulbi. Au utakwenda katika mfano nini, katika msikiti wa Dharar waliojenga wanafiki, akasema la, msikiti wa kusimama katika Surati Tauba aya 100 na ngapi siko juu, haqu an taquma fihi, wa haki zaidi msikiti wako uliojenga huu, la masjidun usisa ala taqwa, ulioasisiwa kwa ucha Mungu, haqu an taquma fihi, ni bora zaidi kusali ukanani, usende kwenye msikiti masjid Dhirar, umefanya dhirar kwa ajili ya madhara kwa Waislamu, wamejenga, njoo basi ya Rasulullah uje usali kwetu. Nataka nini? Approval kwanza. Shapata approval, alafu mikakati yao na mipango yao ya unafiki wanapanga ndani ya msikiti. Wana camouflage, wanafunika kwa nini? Kwamba ni msikiti, kwa mambo yao. Basi nikirudi vitani huko tutakuja kusali. Mwenyezi Mungu kamsarfa anhu, kamuondoa asisali msikitini. Kwa sababu sasa dhirar, Alafu baadaye wakati wanarudi vitani tutakuja. Sasa wako njiani wanarudi, kutoka amri. Imekuja vile vile tranquil, peleka watu wakavunja msikiti waunguze. Kenda kaunguza wote. Alafu pia kwamba msikiti wa kusimama na kusali huu, kwa sababu yani asasi yake, foundation yake yote ya taqwa, usisa ala taqwa, huwa haqun an taquma fihi, ni haki zaidi kuliko msikiti ule, msikiti kwa ajili ya madhara tuweka wa tafriqan baina an-nas. Kwa hivyo haqun taquma fihi, alafu hao fihi rijalu, kila fihi moja kwa kusimama ndani yake na kusali, na fihi pili rijalun yuhibbuna yatataharu, wanapenda kujitakasa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, wallahu yuhibbul. Kwa hivyo antakuma fihi rijal, unaweza kuchanganya. Kwa hivyo qawarira qawarira, khuliqa khuliqa, fihi fihi, uslubu ya Qur'ani. Yani unapoona maneno mawili ukisimama kati yake unapata maana, ukenda moja kwa moja unapata maana. Haya, tumemaliza hapa kipande hiki. Kwa hivyo sasa basi swala hapa inakuja, tunapoelezea hii aya wayutafu alaihim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, qawarira min fidda. Nini maana qaddaruha taqdira? Qaddaruha taqdira, wamevipima kwa vipimo. Nani qaddaruha? Hao wenye kunywa ndio inaweza kuwa. Hao vijana wayutafu alaihim, wanaozungushia wildanu mukhalladun, inaweza kuwa, au hao mara nyingine, hao mara nyingine, eh? Lakini sasa hebu niambie, ingelikuwa kigae si inavunjika? Vyombo vilikuwa bora zaidi fedha. Mtu anapotaka kunywa maji, hebu niambie, anataka kwanza kitu gani? Appearance ya kile kitu anachopewa, kile chombo kinachotiliwa kinywaji, akione ule uzuri wake. Tayib, baina fedha ambayo ilikuwa fedha yenyewe transparent, wewe unaipenda glass kwa sababu unaiona juisi yako ndani, au sio? Unakiona kile kinachotaka kukinywa kimo ndani, unakiona. Taibu, lakini je, kikuponyoka ushapoteza juisi yako. Lakini kwa qawarira min fedha si bora zaidi, hakivunjiki. Taibu, lakini fedha haionekani ndani. La, qawarira min fedha, qawarira bas min fedha. Fedha hii kutokana na mada nini, kama mfano glass light, type ya glass ina transparent, unaona ndani. Kwa hivyo kwanza uzuri wake, material yake, mng'aro wake, usafi wake, na kilichokuwepo na kiona, zote katika raha ambayo unataka wewe ukipewa glasi unywe kitu kiwe namna hizo sifa zote. Lakini kilichokuwa muhimu pia katika haya yote, juu ya yote haya, unapopewa akhi, mbona umenitia kidogo akhi, utamu kama huu utanipa nusu glasi tu akhi, nitakujazia basi baki viglasi vidogo kama hivi akhi, Sababu ukamletea glasi kubwa hii, nitaliweza wapi kulimaliza? Unakunywa robo yake bwana, tangu hapo ndo kwanza sasa hivi nimekunywa maji kule. Kwa hivyo nusu inatosha. Sasa inabakia utampa mtu mwingine, ndio hata kama kombo. La, ile glasi yenyewe, mng'aro wake, usafi wake, usafi wake na uzuri wake na kilichokuwemo ndani yake, kwa mujibu wa unachotaka wewe na kwa kadiri unayotaka wewe. Ikiwa wale wamekutilia, wallahi tone moja haizidi wala tone moja haipungui, qaddaru wa taqdira. Na huu ndio utukufu wa Qur'an. Huu utukufu wa nini katika mambo ya peponi, kadri utakavyofikiria, wallahi huwezi kutia, huwezi ukatia katika akili yako yale ambayo yanawasubiri waumini. Na watu milioni hapa, kila mmoja atatoa tafsiri ya baadhi ya mambo yakawa tofauti. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu katika kutufahamisha zile starehe za peponi au adhabu ya motoni katuelezea kwa mfumo mbalimbali na katika aya mbalimbali na kwa maelezo mbalimbali, hata wewe uweze kuweza kupikcha ukapata fikra ya kutosha ya kukushaji wewe ukasema nifanye ibada zaidi, starehe kama hizi sitaki kuzikosa, au adhabu namna ilivyokuwa kali ilivyoelezwa katika Qur'ani, basi lo, mimi naweza kustahimili adhabu hiyo? Bora nijichunge nafsi yangu, bora nini jichunge nafsi yangu. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.